Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekuja na dawa hii inazungumzia dawa ya maradhi ya pumu. Wale wote ambao wanasumbuliwa na tatizo hili la pumu na wale wote ambao wanasumbuliwa na tatizo hili sugu, unamkuta mtu ana miaka 10, miaka 8, miaka 9 anasumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa pumu. Basi inshallah dawa hizi hapa zipo na mimi ninazo. Asema dawa hii inatibu haya maradhi yafuatayo. Moja, dawa hii hutibu pumu. Pumu ya aina yoyote basi inatibika kupitia dawa hii. Kuna pumu nyingine unakuta ni pumu za kufanyishiwa. Inawezekana kama mtu kafanywa sihri, kafanywa uchawi, akawa na pumu ya muda mrefu, ashatumiwa dawa nyingi sana za kuuza pumu, lakini bado hajapoa pumu yake. Kwa ukiona kama una dawa nyingi ambazo ushatumia hujapoa pumu yako, basi inawezekana kama hiyo ni sihri, na inawezekana kwamba hayo ni matatizo ya kiuchawi. Sasa itabidi uje hapa ofisini kwetu, tunafanya visomo mbalimbali, dua mbalimbali, tunakufanyia dua na kisomo, kisha tunakupa dawa hii hapa ya pumu. Kwa kama unasumbuliwa na pumu, kama una mtoto wako ana pumu, kama una jamaa yako ana pumu, basi iwe ni pumu ya kufanyishiwa au iwe ni pumu maradhi ya kawaida tu, inshallah njoo chukue dawa hii, ni nzuri kabisa dawa ya pumu. Kwa hii hutibu pumu, lakini pia hurudisha kumbukumbu. Watu ambao kumbukumbu zao ni ziko mbali sana, anaweza akachukua kitu lakini mara kwa mara anakuwa anasahau sahau wapi kile kitu kakiweka. Kwa kama una matatizo ya kumbukumbu, kumbukumbu wazirudi, basi ukitumia dawa hii ndugu yangu Muislamu, kumbukumbu zote zitarudi na tatizo hilo litakuondoka. Lakini pia huongeza ufahamu, hasa kwa wale wanafunzi wa maskulini, mashule, madrasa, sehemu yoyote, hata watu wazima, hii dawa inaongeza ufahamu na pia hutibu kifua na mafua. Watu wenye matatizo ya kifua kinawauma sana, au mwenye tatizo la mafua na kifua, basi hizi dawa zinatibu kabisa matatizo hayo. Kwa hiyo pumu hurudisha kumbukumbu, ufahamu unaongeza, na pia inatibu maradhi ya kifua pamoja na mafua. Kifua cha aina yoyote, kama una tatizo hilo la pumu ndugu yangu Muislamu, basi inshallah njoo chukue dawa hizi za pumu, zipo. Maradhi hayo ya kurudisha kumbukumbu pia zipo. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Namba zangu za simu, WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. Au kwa Airtel ya kawaida nipigie kwa namba 0688 38 22 85. 0688 38 22 85. Njoo chukue dawa hii ya pumu ili tatizo lako la pumu litoke na upoe matatizo yako ya pumu pamoja na kifua na mafua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pumu hii ndiyo dawa yake, na Mwenyezi Mungu atakujalia kheri inshallah, utapona kabisa maradhi yako ya pumu. Nitafute kwa namba hizo inshallah, watu ni wengi na dawa ni chache. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.